Ukurasa wake wa mbele likiwa limewasilisha ripoti wanawake wavuta sigara waongezeka nchini.
Eh.
Hii habari ipo ukurasa wake wa 6. Ah, mnakula fegi, mnakula fegi nyinyi.
Mm.
Ndio maana unakuta kuna wakati fulani, mbona huyu mimi huyu anakula fegi huyu, unajua unashindwa hata kumuhisia
Mm.
Hivi
Ah, okay.
unaogopa.
Eh.
alafu cha ajabu unakuta ni kule
Mm.
Ndio.
mjini, wakati kwenye mataifa mengi ambao wanavuta sana sigara ni yale mataifa ambayo yana baridi sana,
Mm.
Ah, okay.
ukifuatilia ndo
Ndio.
Ndio.
wanakula sana sigara.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo pia hata kwetu wanawake ndio.
Sasa Dar es Salaam mbona kuna joto?
Ndo ushangae,
Mtu unamheshimu kabisa
lakini anakula fegi.
kwa mujibu wa ripoti.
Alafu mm.
Sina maana wala fegi wasiheshimiwe.
Ehe.
Mm.
Si ndio Nana?
Kweli?
Waheshimiwe, lakini unakuta mtu unamheshimu kabisa, kumbe anakula fegi kwa kificho.
Mm. Mm.
Sasa ripoti imeeleza kwamba wanawake wavuta sigara waongezeka. Nana, unavuta sigara?
Hapana, hapana, hapana. Kwa nini nivute sigara?
Mm.
Sio kosa, sije ukadhani ni kosa labda
Ya.
Ah, kwa nini nivute sigara?
kisheria, sio kosa.
Kiafya sio nzuri.
Na
Kisheria inaweza ikawa sawa, lakini kiafya sio nzuri.
yani nakutoa tu hofu na wasiwasi kwamba
Sivuti sigara, sikuli sigara,
Kwani
unachangia vizuri tu mapato ya nani?
sili fegi,
nani Nana,
Ya nani?
sili fegi.
kwani sigara ilitolewa maalum kwa ajili ya wanaume tu kuvuta au ikoje?
Sasa kwa ripoti hii kuonyesha wanawake spidi inaongezeka ndicho tulichoshtuka.
Kwa maandishi haya kama wanawake hawatakiwi. Kwamba
Kilichopo ni kwamba unajua, kwa ilivyo wanaume ndio
Aha.
mm,
ambao wanavuta sana sigara.
mm,
Yaani kuna vitu fulani ambavyo mwanamke ukifanya unaonekana wa ajabu sana.
Yes.
Yaani ni vitu ambavyo vinaonekana kwamba hivi vitu ni viliumbwa kwa ajili ya wanaume tu.
sio vya kufanya. Mm,
Sema
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
yeah.
Kwa hiyo ndo hiyo ambayo inakuja pia kwamba mwanamke ukionekana unavuta sigara, wewe utaonekana wa ajabu.
mm,
Ndio.
Sema yes, yale
Umeelewa vizuri eh? Lakini sidhani kama ni kwa ajili ya wanaume tu bwana.
hapana. Na yale maandishi yaliyopo kwenye zile
Mhm.
mm,
pact, uvutaji sigara ni hatari kwa
Eh, ndio.
Tayari kwa afya.
afya yako,
ndio.
Mm.
basi wangeongezea ukubwa kidogo, yawe
Kwamba
Yasomeke kwa mbali.
yanasomeka vizuri. Unajua
Yasomeke kwa mbali.
ah,
yale huwa hayasomeki vizuri yale.
Kweli.
ah, bwana labda kama una uoni hafifu.
Yani mimi Nana, kuna mahala ambapo namuelewa vizuri sana Binas.
Ehe.
Kwa hiyo huwa hayasomeki.
Yale huwa hayasomeki yale.
Mm,
Kwani Binas,
Kweli.
Naam.
ni kwamba watu hawajui kama uvutaji wa sigara ni una madhara katika afya?
Hilo swali Nana mimi mwenyewe nakosa majibu kabisa.
mm.
Watu wanajua, wanajua vizuri sana, lakini ndio hivyo, mtu akifikia wakati ambao anahitaji hicho kitu anasahau kabisa kwamba hili kitu ni hatari, na muda mwingine wala hata hasahau,
Yes.
Anajizima data, anajizima data.
lakini mwenyewe anajua kabisa kwamba hii kitu ina madhara, lakini
Ah, okay. Yeah.
Mm.
I need it.
Hivi kwani inakuwaje mpaka mtu akawa na hamu ya kuvuta sigara?
Mm.
Arosto,
Mifumo sasa imeanza kusomana taratibu.
Mm.
Jongo, utanielewa.
Eh, eh.
Mwanzo nilimuuliza Nana, unavuta sigara?
Ndio, ndio. Akasema yani hayakueleweka.
Majibu yake yalikuwa ni ya sarakasi sana. Lakini jibu lilikuwa no.
Mm.
Ila ni kwa sarakasi sana.
kwani mi naishi wapi jamani?
Mm.
Binas baadaye akaja akasema kwamba yale maandishi hayasomeki.
Mm. Hayasomeki. Mm.
Mifumo kama inasomana. Sasa hivi nafikiri sasa kuna kitu unakiona.
Mm.
Mpaka imefikia hatua wameulizana kwamba nini ambacho
Yani,
mwingine akajibu kabisa ni arosto.
Eh.
Kwa hiyo mifumo imeanza inasomana vyema sana.
wewe bwana tusaidie. Wewe si una wana wa namna hiyo?
Wanao mwanangu ni wewe sasa.
Eh? Ulishawahi kufahamu kwamba nini sababu inayopelekea mtu afanye hivyo?
Sikuwahi kufahamu kwa kweli.
Ah, okay.